Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitajaribu kuelekeza vitu baadhi. Moja ya kitu ambacho nitakuelekeza ni namna ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Hii posti au poster ambayo nimeweza kuidesign mwanzo mwisho. Kwa hiyo nitajaribu kuelekeza ni namna gani ambavyo nimeweza kutengeneza kitu kama hiki. Mbali na kutengeneza kitu kama hiki, ndani yake, ndani ya hii poster au ndani ya hii video kuna vitu tofauti tofauti ambavyo nimejaribu kuvi include ili niweze kukuelekeza kwa undani. Sawa? Kuna vitu vingi ambavyo vinawashinda wengi katika kufanya creativity, hasa namna ya kuweza kutumia gradient kwenye path au kwenye stroke. Lugha ya kitaalamu kabisa ni stroke. Kwa hiyo namna gani ambavyo unaweza kutumia gradient kwenye stroke. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo unaweza kutumia masking. Yeah. Namna ambavyo unaweza ukatumia masking, yani picha ikawa ndani ya object yoyote, either ni herufi, umbo na kadhalika. Kwa hiyo nitaweza kukuelekeza vitu hivyo vyote kwa pamoja kupitia hii video moja. Asante. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitajaribu kufuta vitu vyote ili tuanze upya, ili uone namna gani ambavyo nimeweza kufanya kitu kama hiki hapa. Kwa hapa nitakachokifanya, kwanza nitafungua hizi layer ambazo ziko huku, au nita create tu new document nyingine hapa. Oh, hii ni social media post. Ni social media post, nafikiri vipimo vinaeleweka. Ni upana nimetumia 1080, lakini urefu nimetumia 1350. Sawa, nafikiri mnavifahamu. Nita create hapa. Nikisha create hapa, cha kwanza kabisa nitakuja ku place picha ambayo nimeitumia pale. Nitakuja hapa kwenye file, then nitakuja kwenye place embedded. Okay. Then nitakuja sehemu iliyoandikwa yes. Nitakuja sehemu ya hapa, nafikiri ndio kuna picha zangu. Then nitakuja hapa huku kwenye downloads. Na wewe utakuwa unaenda kwenye faili lako ambalo umeweka picha kama hiyo. Picha yangu iko chini kabisa huku. Iko chini kabisa, hii hapa. Na hii picha unaweza ukasearch kwenye, unaweza ukaipata kwenye Freepik. Namna ya kusearch, utasearch tu labda utasearch labda Chief Cooker, utasearch Chief Cooker, nafikiri utazipata picha za aina hii. Yaani utakuta boys au girls wamevaa mavazi ya upishi. Kwa hiyo utaweza ukadownload then ukaitumia. Kwa hiyo mimi nitachukua hii, nita place. Nitasubiri kidogo. Hii hapo nimesha place tayari, nitaikuza picha yangu hivi. Nikishakuza nitataka nikate sasa picha yangu, niikate ili niweze kuitumia. Sawa? Ni remove, yani maana yake ni remove hii background. Sio, unanielewa vizuri? Ili kuweza ku remove background yangu hii nitatumia lugha no lugha, nitatumia shortcut. Kuna namna nyingi ya kuweza ku remove background kwenye image, lakini nitakufundisha namna ya kutumia AI. Namna ya kuweza kutumia artificial intelligence iliyowekwa kwenye programu ya Adobe Photoshop. Kwa nitakuja hapa nitatoa hizi transform, nitabonyeza itiki hapa juu. Baada ya kubonyeza itiki ita transform hivyo. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye neno select juu kabisa kwenye menu bar, nitakuja kwenye select. Kisha kuja kwenye select hapa nitakuja sehemu imeandikwa subject. Kwa hiyo hakikisha umeselect kwanza layer yako ambayo ya huyo mtu au huyo mpishi. Ukisha select then utakuja hapa kwenye select juu, utashuka chini utaselect subject. Maana yake hapo utabonyeza subject, automatic itakuwa selected. Utasubiri. Utasubiri. Itakuwa selected automatic kama hivi unavyoweza kuona. Baada ya hapo utakachokifanya ili kuweza kuremove background kwenye hii, ikiwa selected hivi vipi picha yako, utakuja sehemu inaandikwa mask chini hapa. Kuna sehemu imeandikwa baada ya FX hapa chini kwenye huku kwenye upande wa layer zako. Baada ya FX mbele yake kuna sehemu, ndio hiyo sehemu inaitwa layer mask. Hapa ni layer mask. Kwa hiyo utabonyeza hapa ikiwa layer yako iko selected, lakini pia huku kwenye layer umeiselect. Kwa hiyo utakuja kubonyeza Layer mask pap mara moja. Ukishabonyeza layer mask utaona umesha remove background kama unaweza kuona hapo. Lakini kitu kingine kama unaweza kuona ambacho nilikifanya, umeona kuna namba mbili ambazo nilichora hapa, namba mbili. Kwa nitarudi tena nitakuja kuandika namba mbili. Nitaandika namba mbili hapo. Nitaandika mbili kisha nitaikuza. Hii namba mbili iwe rangi amini, kwanza iwe rangi nyeusi kwa sababu background ni nyeupe ili niweze kuiona. Nitaweka nyeusi. Kisha nitaikuza kwa kiwango kikubwa sana. Nitaikuza kwa kiwango kikubwa sana hivi. Baada ya hapo nitaishusha chini hapa. Nitaikuza tena, nita control T ku transform. Nafikiri kila mmoja anajua namna ya kutransform. Kama hauelewi basi unaweza kurudi kwenye video ambazo nimepost hapo. Kuna Adobe Photoshop class 1, class 2 na class 3. Unaweza ukaangalia the way nini maana ya kutransform ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia hapo utakachokifanya nikishabonyeza control T itakuwa selected hivi kwa ajili ya kuikuza. Unapokuza hakikisha una select au unashikilia shift kwenye keyboard. Shikilia shift kwenye keyboard bila kuiachia, then njoo ukuze. Lengo ni kuikuza herufi yako ikiwa ni perfect, vile vile haijikunji wala haisinyai. Ndio lengo langu. Kwa hiyo ndio maana nimeshika shift wakati wa kuikuza herufi au wakati unakuza umbo au unakuza object, lazima ukamate shift kwanza. Sawa? Kwa hiyo shift maana yake ukiwa unakuza umeshabonyeza labda umesha control T, umesha transform umbo lako au umesha transform picha yako, utakuja kabla ya kuanza kukuza shikilia kwanza shift kwenye keyboard alafu ndo ukuze. Utakuwa unakuza umbo lako likiwa perfect au herufi yako ikiwa perfect. Kwa nitakuza mpaka hapa. Nitakuja kubonyeza hii tiki hii tiki hapa. Nitaishusha chini kidogo hivi hapa. Baada ya hapo nitakuja kubadilisha font style. Font style nimetumia kitu kinachoitwa au font inayoitwa Against. Ile again ya tena. Again afu naongeza s. Nitakuja hapa nitaandika neno again. Against, nitaongeza s hii hapa. Nilitumia fonti hii. Sasa ikiwa tayari tumeshachora au tumeshaandika herufi yetu na tumeshaikuza kwa kiwango ambacho tunachokihitaji, unaona hapa, unaona picha yetu iko nyuma. Kwa hiyo hii picha tutaileta mbele. Ili kuileta picha mbele, kwanza utakuja kuiselect hii picha, kisha utarudi hapa kwenye layer, utakuja kwenye arrange, alafu uta bring front hivi. Utai bring front. Baada ya kuwa ume bring front, utakachokifanya ni nini? Utarudi kwenye hii herufi. Utarudi kwenye hii namba, no, yes, herufi namba hii namba 2, utarudi kwenye namba 2 utaiselect, kisha utakachokifanya utaiselect hiyo namba 2. Kuselect tunafanyaje? Utachukua kasa yako, utakuja huku kwenye layer zako, hakikisha umefika kwenye layer ya namba 2. Hapa kwenye kibox ambacho kuna herufi T inaonyesha kana kwamba hii ndio herufi au hii ndio namba. Sawa? Hapa kuna kiboksi, hapa kuna kiboksi umekiona ambacho kina herufi T. Achana na ile namba 2 ambayo umeandika, kuna T. Maana yake hii T inaonyesha kwamba hii ni namba imeandikwa hapo. Programu inakuonyesha kwamba hapa ni namba imeandikwa. Ukiangalia hapa juu kuna layer nyingine ambayo hiyo hapa kwenye kiboksi kuna picha, maana yake ni layer ya picha. Lakini hapa inaonyesha kwamba imetumika type tool au typography imetumika. Kwa hiyo hapa kuna T. Kwa hiyo utakapoandika kitu chochote utakachokiandika kwenye programu yako itawakilishwa na herufi T. Programu itakuonyesha kwamba hapo ni typography imefanyika au ni maandishi ambayo yapo, au layer hiyo ni ya maandishi. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo utakachokifanya utachukua, kabla ukitaka kuselect ushabonyeza hii layer ya herufi namba 2, kisha utakuja hapa kwenye hiki kiboksi. Ukishakuja kwenye hiki kiboksi hiki, nisikilize, ukishakuja kwenye hiki kiboksi cha layer yako ambayo ni namba 2, utakamata control bila kuiachia. Shikilia control Bila kuiachia. Kisha lete kasa yako hapa kwenye kiki box, alafu bonyeza mara moja. Pap. Utaona imekuwa selected ile namba 2. Nafikiri utakuwa umenielewa. Ni kushikilia tu control bila kuiachia, sawa? Utakuja kwenye, utaleta kasa yako eneo la lile boxi la ile namba, sawa? Kuna kiboxi hapa. Ukiwa umecontrol, umeshikilia control, utakuja kubonyeza mara moja kwenye kile kiboxi. Pap. Ukishabonyeza utaona ile namba 2 imekuwa selected. Sasa basi, ikishakuwa selected, kabla ya yote, kumbuka huku kwenye ile picha yako uli add mask. Hii mask tunataka tuitoe iwe kitu kimoja, maana yake image. Mask na picha iungane kwa pamoja, hatutaki kuwe na mask itatuharibia. Ili kuweza kuifanya tuimage tuiunganishe, utakuja uta right click kwenye hii layer ya picha, uta right click. Kisha utakuja kuchagua kitu kinachoitwa convert to smart object. Utakuja hapa convert to smart object. Utaona tayari sasa hivi imeunganika, imekuwa layer moja, haina mask tena. Sawa? Sasa ikiwa haina mask, tutarudi tena kwenye namba hapa. Tutarudi tena hapa kwenye hii layer yetu ya namba ambayo iko selected. Sawa? Tukisharudi hapa na kuelekeza sasa, nisikilize vizuri. Ukisharudi kwenye layer namba 2 hapa, utarudi tena huku kwenye ile picha yetu. Kumbuka tumekuja kuselect layer ya picha wakati tayari tumesha convert to smart object, imekuwa layer moja sasa hivi. Sawa? Imekuwa layer moja na huku tayari ile namba 2 imeshakuwa selected. Kwa hiyo tupo kwenye namba 2 ikiwa namba yetu ile na tupo katika layer ya picha, wakati huo huo namba 2 iko selected hivi. Utakachokifanya ukiwa hapa kwenye layer ya picha, utakuja ku add mask tena. Mask yake ya mwanzo ambayo tuli remove background, tuli merge au tuli convert to smart object iwe layer moja, lakini baada ya kuja hii namba 2 kuwa selected, kuna kitu tukifanye, tui add tena. Tuta add tena hapa ikiwa selected namba 2, tuta add tena kwenye hii picha, tuta add hii hapa mask. Kwa hiyo tutabonyeza mask, pap, utaona imekaa hivi. Kwa hiyo maana yake tuki add mask hapa kwenye namba 2 kwenye hii picha, tuki add mask kwenye picha huku ile namba 2 ikiwa selected, maana yake tuki add tu mask ile picha yetu itachukua taswira ya ile namba 2. Ndio kilichofanyika hapa. Kwa hiyo ile picha imechukua taswira ya namba 2. Sawa? Nisikilize vizuri hapo. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja hapa sasa hivi kuna viboksi viwili kwenye picha. Kuna picha yenyewe, box la picha, lakini kuna boksi la maski ambalo limechukua taswira ya namba 2. Kwa hiyo kuna picha pamoja na kiboksi cha maski. Kwa hiyo hakikisha unakiselect kiboksi cha maski. Ukisha kiselect, kibonyeza kiboksi cha maski hapa, kuna hapa na hapa. Kwa hiyo utakibonyeza kiboksi cha maski. Ukishabonyeza box la maski hili, utakuja kuchagua au utakuja kuchukua tools inaitwa tool inaitwa brush. Utakuja hapa kwenye brush, utaiselect brush yako. Utaselect brush yako hii. Hii brush siku zote inakuwa affected na caps lock. Sometimes unaweza uka select brush lakini usione ile brush, isiwe na muonekano huu. Jua hapo caps lock yako iko on, unatakiwa uizime. Sawa? Ikiwa on maana yake inakuwa brush yako haionekani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Sawa? Unatakiwa kuwa makini sana unapotumia brush. Kwa hiyo ile caps lock unapokuwa umeizima itarudi kuwa brush, lakini ikiwa on maana yake itakuwa haionekani kama ni brush. Sawa? Kwa mimi nitakachokifanya nitazima caps lock yangu. Kupunguza ukubwa wa brush utakuja hapa juu. Ukishakuwa umeselect ile brush yako kwa juu huku itafunguka hivi. Utakuja hapa sehemu imeandikwa namba hapa, utapunguza brush yako, utakuwa unaiangalia hapa. Mimi nafikiri hapo inanitosha. Utakuja kubonyeza hapa hapa, pap, itaondoka. Baada ya hapo ukishakuwa kwenye kile kibox cha maski, nataka nije ni paint. Hakikisha hapa juu kuna rangi nyeupe. Yaani juu kuna nyeupe, chini kuna nyeusi, iwe vice versa.
Kwa utakachokifanya hapa, utakuja kubonyeza kama juu kuna rangi tofauti na nyeupe, ili kuilivezi juu chini, chini ya juu iende chini, ya chini iende juu, utakuja kubonyeza huu mshale hapa, utabonyeza hivi. Kwa hiyo ya juu itaenda chini, ya chini itaenda juu. Ukitaka kureverse tena utabonyeza tena hapa hapa hivyo. Kwa hiyo kisha utabonyeza juu iwe rangi nyeupe. Baada ya hapo, ukiwa kwenye brush na huku ukiwa umeselect sehemu ya maski, utakuja kupaint eneo ambalo unataka lionekane. Kwa nataka lionekane eneo hili hapa. Hapo uone kwa sababu background yetu ni nyeupe. Kwa nitakachokifanya, nitakuja huku, nitakuja kuweka background. Nitakuja hapa. Nafikiri kila mmoja anajua kuweka background. Nitaweka background then nyeusi hivi kwanza. Nikishaweka background nyeusi, nitarudi tena kwenye mask. Nitarudi kwenye mask, nitaendelea kupaint eneo langu hili. Hakikisha unapokuwa unatumia brush yako, kuna muda mwingine unakuta unapaka lakini inachelewa kwa sababu opacity hapa imekuwa ndogo. Kwa hiyo ongeza mpaka 100, na hapa kwenye flow ongeza mpaka 100. Kisha utapaint mara moja tu hivi. Sawa? Utapaint mara moja tu hivyo. Na hapa mimi nafikiri rangi nisiweke nyeusi sana. Niweke tu hata hivi ili mradi nipate kuona na mazingira, kwa sababu hii herufi pia ilikuwa ni rangi nyeusi. Kwa nitaweka rangi fulani iwe hivi. Nitabonyeza okay. Kisha nitarudi kwenye maski hapa. Nitakachokifanya na paint. Nataka yani kwa sababu wakati nilivyoweka maski kwenye picha, ile picha yangu ilichukua taswira ya nani? Taswira ya ile namba mbili. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo yamefichwa. Ili kuweza kwa kutumia brush utakuwa na uwezo ya kuyapaint kulingana na eneo ambalo unataka ilionekane. Kwa kuna maeneo ambayo sitayapaint, sitaki yaonekane, yawe vile vile yakiwa ndani ya namba mbili. Kwa mfano eneo hili hapa nitalifuta lionekane, huku lionekane mpaka hapa. Kwa hiyo huku sitaki lionekane, nitaacha hivi. Ndio effect tayari tumeshaitengeneza hiyo. Sawa? Ndio effect tayari tumeshatengeneza hapo. Kwa hiyo nitapaint eneo ambalo nataka lionekane. Ndio kazi kubwa ya brush tunavyoweza kuitumia hapa kwenye maski. Hakikisha hapa kuna rangi nyeupe, nimeshasema. Ukiweka rangi nyeusi maana yake ile eneo unalifuta, unalificha tena. Sawa? Lakini ukiweka rangi nyeupe maana yake unalifanya lile eneo liwe visible. Kwa hiyo badala ya hapa, umeona hapa? Hili eneo lilifichwa baada ya kuweka maski, lakini ukitumia brush na rangi ikiwa nyeupe hapa unafichua. Sawa? Kwa hiyo ile eneo sitaki lionekane, nitabonyeza Control Z hivi. Kwa hiyo nime show yale maeneo ambayo nataka mimi yaonekane, kwa mfano kichwa na eneo la bega hili basi. Huko kwingine sitaki paonekane, imekuwa tayari ni taswira ambayo nilikuwa naihitaji mimi. Sawa? Baada ya hapo nataka sasa niweke stroke. Kumbuka hapa kwenye hii namba mbili, sawa? Kwenye hii namba mbili kuna fill, yani ni rangi ya umbo. Nataka mimi nipate stroke, nitafanyaje? Kwanza tunatakiwa hii rangi ya ndani iondoke. Tumia tekniki hii hapa ninayokuelekeza, nisikilize kwa makini. Utaibonyeza, utaiselect kwanza hii namba mbili. Ukisha select namba mbili hapa, utakuja hapa huku upande kwenye layer zako upande wa kulia hapa kwa unaona layer zako, kwa juu hapa kuna sehemu imeandikwa normal, ambapo tunaita kitaalamu inaitwa blend option. Sawa, au blend mode hapa imeandikwa normal. Hapa hapa kwenye normal bonyeza, utabonyeza, kisha utakuja kuchagua sehemu imeandikwa hii hapa, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa screen. Au unaweza ukawa una select hiyo, una select zote, unaangalia ambayo ukiigusa ile namba mbili itapotea. Sawa? Utaangalia ambayo ukiigusa namba mbili itapotea. Kwa hiyo mimi nitaanza hapa, nitagusa, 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 nitagusa mpaka hapa naona namba mbili imepotea. Nitabonyeza hii hii, pop. Namba mbili imeshaondoka. Kwa hiyo nikisha select namba mbili ikishaondoka, nataka sasa niweke stroke. Unafanyaje? Namba mbili ikisha kuwa imedisappear ile fill au rangi ya umbo, utakachokifanya utaiselect namba yako mbili, sawa? Ukiwa umeselect hii namba mbili, utakuja sehemu imeandikwa FX hapa chini. FX hapa chini utabonyeza, kisha utakuja kuchagua sehemu imeandikwa stroke.
Hii hapa utabonyeza stroke. Sawa? Utabonyeza stroke itafunguka. Utaona stroke yako imeshakaa tayari. Utaona stroke yako imeshakaa tayari. Kwa hiyo kwenye stroke hapa kuna mambo mawili. Hapa kuna sehemu ya rangi, unaweza kubadilisha rangi ya stroke yako, lakini hapa ni size, upana wa hii stroke. Kwa hiyo nikiongeza mimi huku unakuwa pana zaidi. Kwa hiyo mimi nakumbuka hapa nimeweka tu niliweka 3. Kwa hiyo unaweza kuweka namba 3. Hapa nitakuja nitaweka 3. Hapa utakuja utaweka namba 3. Mimi nimeweka 3. Kwa hiyo utaweka 3, nafikiri kwangu hii inatosha. Lakini kingine ni kwamba, nisikize kwa makini. Kingine ni kwamba ukihitaji kwenye hii stroke yako uweke gradient, inawezekana. Hapa kwenye sehemu ya rangi kwa juu hapa kuna fill type. Kwa hiyo unaweza ukachagua color, ukabonyeza hapa, bonyeza. Kuna unaweza ukachagua color au ukachagua gradient. Ukichagua gradient maana yake tayari itakutaka wewe uweke gradient kama unavyoweza kuona. Kwa hapo utakuwa na uwezo wa kuweka gradient yako. Ukachagua rangi huku na upande wa huku, utaona rangi ya huku imekaa nyingine na huku imekaa nyingine. Alafu utabonyeza okay. Utabonyeza okay. Mimi sitaki, nabonyeza cancel kwa sababu nataka nitumie tu rangi nyeupe. Sawa? Au nili cancel moja kwa moja. Nilikuwa siku apply. Nitakuja tena hapa kwenye FX, nitachagua stroke. Nitachagua stroke hivi. Itafunguka. Nitatumia tu rangi nyeupe hii, stroke nyeupe ambayo width yake iwe ni 3, afu nitabonyeza okay. Kwa ukitaka kutumia gradient utatumia kama nilivyokuelekeza, utachagua pale, utaseti gradient yako afu utabonyeza okay. Utakuwa umemaliza. Lakini kama unataka rangi basi pale usichague, chagua tu default, utabonyeza kuchagua rangi yako tu moja pale. Kama ni nyeupe au kama ni nyekundu, whatever unavyotaka wewe. Yaani inamaanisha hapa nita double click kwenye stroke, niweze kuelekeza vizuri, usichanganyikiwe. Yaani maana yake kama hautaki wewe kutumia gradient, maana yake utakuja hapa kwenye color hapa utabonyeza, then utachagua rangi unayoitaka, utabonyeza okay, kisha utakuja kubonyeza okay. Lakini kama unataka gradient, maana yake lazima uje hapa. Ukibonyeza tu automatic pap gradient tayari itakuwa katika mfumo wa gradient hapa kama unaweza kuona. Kwa hiyo nikibonyeza okay itakuwa na gradient. Kwa hiyo mimi sitaki nitumie gradient, nitarudi kwenye color hivi, nitabonyeza okay. Hope umenipata vizuri. Lakini kitu kingine ambacho nilikifanya hapa, nilikuja kwenye background yangu hapa. Nilikuja kuchagua rangi fulani hivi ambayo nilikuja maeneo haya hapa. Nataka rangi yangu iwe na weusi weusi fulani. Nitakuja kwenye dark blue hapa, lakini nitaenda kuipeleka kwenye weusi weusi fulani hivi hapa maeneo haya. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo nafikiri huku tuliweka ya ilikuwa ni rangi fulani, ya ilikuwa ni gradient, huku tulitumia gradient, kwa hiyo tutatumia na mimi gradient. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuleta background picha ambayo ya chakula. Nitakuja hapa kwenye faili ili kuweka picha sasa. Nitakuja kwenye faili, nitakuja kwenye place embedded hapa. Itanipeleka kwenye mafaili ambayo hata wewe yatakupeleka huko. Utachagua sehemu ambayo umeweka picha yako. Kwa mimi hapa nitachagua eneo ambalo nimeweka picha yangu. Nitachagua eneo ambalo nimeweka picha yangu. Yes. Kama unaweza kuona mimi ya kwangu tayari imeshanionyesha, maana yake ni hapa ya kwangu. Nitabonyeza hii, nita place. Itakuwa hivi. Moja kwa moja nitakachokifanya nitakuza kwa ukubwa hii picha yangu. Nitaikuza kwa ukubwa. Nitaikuza kwa ukubwa hivi. Alafu nitaipandisha juu hivi. Nitabonyeza huku itiki okay. Sawa? Sasa kitu ambacho kipo nita zoom out. Nita zoom out, maana yake nabonyeza control na alama kutoa. Nikishikilia control alafu nikibonyeza alama kujumlisha, maana yake hiyo na zoom. Kwa nitakuja kuiselect hii, nitabonyeza control T ili kuitransform, then nitakuja kuikuza tena. Alafu nitaishusha chini hivi mpaka hapa inatosha. Nitabonyeza okay huku juu. Alafu nitakachokifanya Nataka ni apply gradient, yani upande fulani uonekane kama unafifia, upande mwingine upate kuonekana chakula vizuri, sawa? Sasa nitakachokifanya ili kuweza kuapply effect hii hapa, namaanisha huku picha yako imefifia lakini huku inaonekana. Kwa hiyo nataka ni apply effect kama hiyo. Kwa ili kuapply effect kama hiyo lazima niweke mask kwenye picha yako. Kwa hiyo ili uweze kuapply ile effect lazima kwanza uadd mask. Hakikisha umeselect picha yako kwanza. Ukisha select picha yako, njoo uadd mask hii hapa chini. Utabonyeza tu pap, ita apply. Ukisha add mask, ukiwa umeselect kibox cha mask usiondoke, njoo uchukue gradient tool hii hapa. Hii hapa gradient tool. Hii utaiselect gradient tool yako. Ukisha iselect utakuwa sasa una paint eneo ambalo unataka wewe. Umeona, nitakuja nabonyeza hapa alafu navuta kwenda chini. Kwa eneo utakaloanzia ndilo litaanza kuwa lita apply. Kwa nikibonyeza kwanza, kwa mfano nikibonyeza huko juu alafu nikivuta, utaona picha yote ina gradient hivyo. Nitabonyeza alafu nitavuta. Ukibonyeza chini alafu ukivutia juu hivi, manake ile kufifia kufedi kutaanzia juu. Kwa sitaki kuanzia juu, manake nitabonyeza juu alafu nitavuta chini hivi. Juu alafu nitavuta chini hivi. Hivi. Sawa? Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nimetumia gradient tool hii hapa. Ukiona tu tools yako ina asili ya weusi na weupe, kama ina gradient fulani, hiyo ndio gradient tool. Baada ya hapo nitakachokifanya nitaipandisha kidogo hii picha yangu hadi hapa. Kisha nitapunguza opacity. Kwa hiyo unapopunguza opacity, kwa sababu hapa kuna nini mbili, kuna viboksi viwili, kuna cha maski pamoja na picha. Kwa hiyo ukibonyeza maski alafu ukaenda kupunguza opacity, utajikuta unapunguza opacity ya maski au ya hii fade hii hapa, hii kama imefade fulani hivi. Lakini kama unataka kupunguza opacity ya picha, lazima uje kuchagua kibox cha picha hapa. Kwa hiyo uje kuselect ili eneo la picha, sio maski. Kwa hiyo utaselect picha yako, utaibonyeza, kisha utakuja kupunguza opacity hapa. Kwenye hapa kwenye layer juu kabisa hapa. Ukitoka hii sehemu ambapo tulipoteza ile, tulikuja kuificha hii namba mbili yetu ili kuweka stroke. Kwa pembeni hapa kuna sehemu imeandikwa opacity, utabonyeza then utapunguza opacity yako hivi. Utapunguza opacity ya picha. Utapunguza opacity ya picha mpaka hapo. Mimi nafikiri nimeipenda. Baada ya hapo, ukiwa umeselect kibox cha picha kile kile, njoo hapa kwenye tuweke Gaussian blur, tuweke blur fulani hivi, ukungu ukungu, isiwe inaonekana clear. Kwa nitakuja hapa kwenye filter, nitashuka chini mpaka kwenye blur, nitakuja kuchagua sehemu imeandikwa Gaussian blur. Gaussian blur hapa utabonyeza. Utaweka kiwango wewe ili mradi ipate isionekane visible sana, sawa? Utaweka kiwango fulani hivi ambacho utaongeza hapo, unaweza ukaongeza au ukapunguza. Kwa unaona ukungu ukungu, ile picha yako imeapply ukungu, isionekane ile reality kabisa au isiwe clear. Utapunguza kidogo. Kisha nitasema okay. Umeona? Kwa hapa nikikuza picha yangu unaweza kuona ina ukungu ukungu. Kwa hiyo hapa ili ku preview unaweza ukaja hapa kwenye picha yako kuna sema utaiona Gaussian blur. Effect zote utakazokuwa unazi apply kwenye picha yako utakuwa unaziona hapa. Kwa hiyo Gaussian blur unaiona. Kwa hiyo unaweza ukaibonyeza hiki jicho ukazima, utaona picha yako inavyoonekana, itakuwa clear, lakini ukiwasha itakuwa ina ukungu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Baada ya hapo utaiwekea kufuli hii layer ili isichezecheze isikusumbue. Kwa hiyo utakuja utawekea layer, utawekea kufuli hii layer yako ya picha, alafu utaselect vitu vyote hivi hapa, yani huyo mtu mpishi pamoja na namba 2, alafu utavipeleka juu mpaka hapa. Sawa, mpaka hapo. Nita control T vyote nitavipunguza hivi, nitapunguza kidogo mpaka hapo. Lakini naona hii picha yako bado iko reality sana. Nitakuja kutoa kufuli kwa sababu unapotaka kufanya setting lazima uitoe kufuli kwanza. La sivyo hautaweza kuigusa. Umeona, ukitoa kufuli nitakuja kupunguza tena opacity hapa mpaka hapa, nitaipandisha juu kidogo. Baada ya hapo nitakuza Kuza, nitakuja kuchora rectangle hapa, nitachora rectangle yangu hapa, nitaweka rangi nyeupe, nitatoa stroke hapa juu ili baki na fill tu ambayo ni nyeupe. Kisha nita round corner hii hapa, nita round corner. Nitakuja kwenye properties huku, kuna sehemu ukishachora tu, ukishakuja kwenye properties huku utaona ukiwa umeselect, lakini hakikisha umeselect ili umbo lako kwanza kabla ya kuja kwenye properties. Hakikisha umeselect, alafu ndo utakuja kwenye properties. Kama hauioni properties hapa, utakuja hapa kwenye window, hakikisha properties yako unawekea tiki. Baada ya hapo kuwekea tiki utaibonyeza. Kwa mfano nikitaka path niwekee tiki, nitabonyeza tu mara moja, utakuta tayari imeshakaa tiki. Kwa hiyo ukishaweka tiki tu utaona huku kushoto au kulia kuna tayari kuna opacity, kuna properties. Kwa nitakuja hapa kwenye properties, nitaongeza namba ili kuweza kuround corner hapa kama hivi. Baada ya hapo nitakuja kuweka rangi, nitakuja kuweka rangi ninayoitaka mimi. Kwa nitakuja hapa kwenye sehemu ya rangi, rangi ya umbo, unaweza ukachukua ukachagulia hapa au ukaja kuselect kwanza umbo lililocholea hapa. Unaweza ukaselect mara moja alafu ukaja hapa juu. Hapa utakuja kuselect, utakuja kuselect rangi unayohitaji wewe. Kwa utaselect rangi unayohitaji hapo, rangi unayohitaji utabonyeza okay. Utaona tayari rangi yako imeshakaa hapo. Lakini mimi nitakuja sitaki rangi hii. Rangi hii sitaki, nitakuja kuchagua rangi nyingine. Kuja kuchagua rangi nyingine hapo. Let's say hii, nitabonyeza okay. Umeona rangi hii hapa. Hii hapa. Sawa. Utakachokifanya hapa, nitakuja kuchora tena ellipse. Kwa nita-add layer ili kuweza, kwa sababu zisiingiliane hizo. Unaona hapa nataka nichore lakini imekuwa selected hii hapa. Kwa hiyo ili zisiingiliane, utakachokifanya kwanza, create layer. Uta create layer, empty layer. Hapa utaona hii imeshaondoka, selection yake imeshaondoka. Kisha utakamata shift kwenye keyboard ndio utachora circle hivi. Ukishachora circle hivi, utakuja kuchukua move tool utaisogeza hapa. Utatoa hii stroke. Utarudi kwenye shape tool hapa, ili ukibonyeza hapa kwenye shape tool ukiwa umeselect ile umbo lako lililochora, ukirudi kwenye shape tool ukibonyeza tu huku juu utatokea sehemu za rangi. Utatoa hii stroke, utabakisha tu fill. Baada ya hapo utachukua umbo lako utalisogeza mbele. Na lengo la hapa nataka kukifanya, nataka nikate. Nataka nikate. Kama unaweza kuona huku nilichokifanya hapa. Nataka nikate. Kwa nisikilize kwa makini. Kwa nitakachokifanya hapa, umeona hivi. Kwa nitakachokifanya hapa, ili uweze kumkata huyu hapa. Ili uweze kumkata huyu, hakikisha ili umbo ambalo nataka likatwe liko rasterized. Sawa? Ili umbo ambalo nataka likatwe ili hapa ambalo ni rectangle. Liselect kwanza, njoo tuli rasterize. Ndio litawezekana kukatwa, lakini bila hivyo halitakatika. Kwa hiyo select kwanza umbo lako, alafu njoo kwenye layer huku right click, kisha njoo bonyeza sehemu imeandikwa rasterize layer. Kwa hiyo tayari rectangle imeshakuwa rasterized. Baada ya hapo utakuja kuselect hii circle. Ukisha select hii circle, shikilia control bila kuiachia, alafu njoo ubonyeze kwenye kile kibox katikati, kwenye kile kibox cha layer ya ellipse. Kuna kibox hapa kwenye layer ya ellipse hapa. Ukishakuwa umeshikamata control yako bila kuiachia, njoo ubonyeze hapa mara moja kwenye hiki kibox. Pop. Ukishabonyeza hii circle yako itakuwa, au ellipse itakuwa selected. Ikiwa hivi vi selected, bonyeza njoo uje kwenye, ikiwa hivi selected, utatoka kwenye hii layer ya ellipse, utakuja kwenye ile rectangle ambayo umelasterize. Kwa utakuja kuiselect rectangle ambayo ulilasterize hii hapa.
Ukishakuja kwenye rectangle ambao umerasterize, utakachokifanya sasa utabonyeza kwenye keyboard delete kwenye keyboard, ili maana yake unapokuwa unabonyeza delete, maana yake lile eneo ambalo liko selected ndio litakwenda kudelete. Ile ellipse yako ndio itakuwa deleted. Sawa? Kwa ukishakuja hapa kwenye wakati huo tulikuwa kwenye ellipse. Baada ya kuiselect ellipse yetu tunarudi kwenye rectangle ambayo tulifanyia tulirasterize kwa ajili kuiandaa kwa ajili ya kuikata. Kwa hiyo na hii ellipse yako ikiwa selected hivi hivi na wewe ukiwa kwenye rectangle, bonyeza delete kwenye keyboard. Pap. Ukishabonyeza delete kwenye keyboard utadeselect. Kudeselect au kutoa hii selection utabonyeza control na herufi D. Shikilia control bila kuiachia, alafu bonyeza D kwenye keyboard. Utakuta tayari. Kwa hiyo hii nikiselect hii circle yangu, alafu nikichukua left arrow, nikibonyeza left arrow hivi utaona nimeshakata. Kwa itakuwa hivi. Itakuwa hivi, nitasogeza hivi mpaka hapa. Sawa? Hapa hazitaleta effect. Cha kufanya, select hii rectangle yako, kisha njoo hapa kwenye FX hapa, bonyeza, njoo chague color overlay hapa. Color overlay. Kwa hiyo hapo utakachokifanya utatafuta rangi ambayo unataka kuiweka. Mimi nataka niweke rangi hii. Nataka niweke rangi hii hapa. Kwa hiyo kama unataka kutumia rangi hii au unataka kubadilisha, utakuja kubadilisha hapa. Utabadilisha hapa. Utachagua yoyote ile ambayo wewe unaitaka. Sawa, utachagua yoyote ambayo unaitaka. Mimi nataka nichukue hii, alafu nitabonyeza okay hapa na huku nitabonyeza okay. Sawa? Baada ya hapo nitakuja kuandika neno book hapa. Nitakuja kuandika neno book. Kuwa makini kwa sababu hii herufi ni kubwa sana, utajikuta ina hii nini type tool yako inakuja kujiandika hapa kwenye hii, kwa sababu kuna herufi tayari ipo hapa ambayo ni mbili. Kwa nitashuka chini kabisa hapa, nitaandika, itakuwa kubwa sana, nitapunguza hii effect ya ukubwa ili affectiwa na ile namba mbili pale tulivyoandika. Nitabonyeza, nitaandika neno book, book me. Sawa, nitaiweka hapa, nitabadilisha fonti, nitaipunguza ukubwa mpaka hapa. Kisha nitakachokifanya nitakuja kubadilisha hapa fonti yangu. Nitatumia fonti inaitwa Open Sans. Open Sans. No, Open. Yes, Open Sans hii hapa. Nitakuja kutumia medium. Nitakuja kutumia medium hii hapa. Nitatumia medium. Kwa hiyo hii rangi ya maandishi nitaweka meupe ili iweze kuonekana vizuri. Nitakuja kuchukua rangi nyeupe ili ipate kuonekana vizuri hapo. Nitakuza kidogo. Yes, sio mbaya mpaka hapo. Kingine ambacho nimekifanya hapo ni kwamba nitakuja kuweka icon ya simu hapa. Kwa nitakuja kwenye faili, nitakuja kwenye place embedded, nitakuja kutafuta faili langu la simu nilipoweka, nitakuja kwenye icons, nitakuja kwenye hii hapa phone hii hapa. Kwa nitaichukua hii, nitaileta huku. Nitakuza, nitakuza, nitakuza mpaka hapo, nitapunguza ukubwa, nitapunguza ukubwa, nitapunguza ukubwa Hii simu yangu nitabonyeza okay huku, kisha nitaiweka sawa hapa, nitakuza hivi Control T. Haya, nitalisize hapa. Nafikiri Control T mnaelewa maana yake nini. Sawa, nitaweka hivi. Utatumia zile arrows ambazo mnachezea magame ili kuweza kuweka sawa hiyo. Baada ya hapo nilichokifanya ni kwamba nafikiri unaweza ukaona imenawiri vizuri. Nitakachokifanya nitarudi kwenye namba 2 huyu hapa ili kuweza kuweka gradient hapa. Kwa nitarudi kwenye namba 2, nitakuja kwenye hii stroke niliyoiweka. Effect yote utakayokuwa unaitumia kwenye FX itakuwa inaonekana hapa. Aidha umetumia filter gradient itakuwa inaonekana hapa chini. Kwa hiyo nilitumia kwenye namba 2 nilitumia stroke. Nita double click ili ifunguke. Kwa nita double click itafunguka hii hapa. Nataka niweke gradient badala ya rangi tu ya kawaida. Kwa hiyo nitakuja kwenye fill type hapa, nitachagua gradient. Kwa hiyo na wewe utaseti hii gradient ambayo nimeweka mimi. Huku nimeweka rangi nyekundu, huku nimeweka njano. Baada ya hapo utabonyeza okay. Ukishamaliza hapo, ukishabonyeza okay, kuna kitu kingine ambacho nataka nije kukiweka hapa. Umeona? Kwa mfano hapa kwenye ile shape yetu hii hapa ambayo tumekata, nitakuja kuweka kitu kinachoitwa inner glow. Inner glow ndio kitafanya kuwe na muonekano huu hapa kama unaweza kuuona. Huu kama weupe weupe hivi na nini. Sawa? Kwa utakuja hapa, utakuja hapa kwenye FX ndio inapopatikana. Kisha utakuja hapa kwenye inner glow. Hii hapa utabonyeza, itafunguka hapo. Utafanya setting ambayo iko sahihi kwako. Setting kubwa ambayo utakaoifanya ni size. Size nikiongeza sana unaona inakuwa affected, lakini hakikisha size yako utaweka tu moderate. Mimi nimeweka size ya 16. Lakini kitu kingine cha kuseti ni opacity. Opacity usifanye iwe kali sana. Kwa hiyo punguza opacity kwa kiwango kidogo, iwe kwa mbali. Hivi. Nimeweka 16 kwa 16 kwenye size. Nitabonyeza okay. Kwa hiyo ukishaweka inner glow itakuwa na muonekano huo kama unaweza kuona. Hii hapa itakuwa na asili fulani kama ya weupe weupe fulani hivi. Itakuwa na asili ya weupe weupe fulani, umbo lako inaleta muonekano mzuri. Umeona? Hapo umeweka weusi, then hata hii icon unaweza ukaibadilisha pia. Kubadilisha rangi ya icon utakuja hapa kwenye FX, utakuja hapa kwenye sehemu imeandikwa color overlay. Yes, nitakuja kubadilisha rangi. Kisha badilisha hapa rangi, una uwezo rangi ukaselect sehemu nyingine. Kwa hiyo utatoka humu kwenye hii color picker, utatoka badala ya kuchagua humu ndani utatoka nje, utakuja kubonyeza hapa nje. Utabonyeza okay, utabonyeza okay. Kwa hiyo hapo umekuwa umeadapt mazingira ya nje. Sawa? Umeona hiyo? Kwa tayari muonekano ni ule ule tumeupata. Tumepata muonekano ule ule, lakini kitu kingine tunataka tuweke hizi details zetu au hizi taarifa zetu tunataka zionekane ziwe zina quality sana au ziwe visible sana. Kilichofanyika ni kwamba umeona hapa alichokifanya, ameweka chenga chenga huku kwa nyuma. Ameweka chenga chenga ili content zake zipate kuonekana zaidi. Kwa hiyo na sitakuja kuapply hiyo chenga chenga. Nitakuja hapa ili kuapply hizo chenga chenga, utaselect hii background yako. Ukisha select hiyo layer background, hakikisha umeselect kiboxi cha rangi, sio cha mask, cha rangi. Kisha utakuja hapa kwenye filter, utakuja mpaka sehemu imeandikwa noises, noise hapa utasema add noise. Utasema convert to smart object. Umeona hapo utakuwa na set. Ukiongeza sana utakuwa mi noise inakuwa mingi na kazi yako inakuwa inapoteza quality. Kwa weka kidogo sana. Yes, umeona kidogo sana kwa mbali hivi.
Kwa nafikiri mpaka hapa itakuwa imekaa vizuri, mimi nitabonyeza okay. Baada ya hapo, baada ya kuweka noises, noises zako zinakuwa haziko smooth, zinaonekana vizuri. Yaani zinaonekana, zinaonyesha kabisa kwamba ni noise. Utakachokifanya ili kupoteza muonekano wa noise, uta select tena ile layer yako, utakuja kwenye filter, utakuja kuwekea blur, Gaussian blur. Hii hapa. Umeona kidogo na vina disappear. Kwa nitapunguza Gaussian blur yangu, nitapunguza, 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 niweke hivi angalau zimedisappear kidogo. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeshakamilisha kazi yako ambayo nimekuandalia leo nikufundishe, na nafikiri utakuwa umejifunza vitu vingi ndani yake. Kuna vitu vingi ambavyo tumevitumia, nafikiri utakuwa vimekuongezea kitu kwenye swala zima la ubunifu wa graphics design. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.